Mapema leo mitandao ya kijamii imechafuka sana, na hii ni mara baada tu ya Harmonize kumtangaza mpenzi wake wa sasa hivi ambaye tumekuwa tukimsikia tu anamzungumzia, au vipi bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambazo zinamuonyesha akiwa yeye pamoja na Feza Kessy, mwanadada mrembo kabisa kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, au vipi bwana? Ni moja kati ya wadada ambao wanatajwa kuwa ni warembo zaidi kwa hapa Tanzania ukifuatilia background yake. Sasa baada tu ya kupostiwa kwa picha hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize, kumekuwa na maneno mengi sana ama maoni mbalimbali kutoka kwa watu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na watu wakitafsiri kwamba huyu ndiyo mpenzi wake wa sasa Harmonize. Kuna hii video fupi ambayo amemposti Feza Kessy, ameandika ujumbe huu, amesema kwamba love is gable, akimaanisha mapenzi yako kwenye pembe tatu, yani unaweza ukazunguka ukazunguka alafu ukarudi pale pale, au vipi bwana? So hii ni moja kati ya ujumbe ambao watu unawaaminisha kwamba Harmonize ameingia kwenye mahusiano mapya na Feza Kessy. Lakini hajaishia hapo tu, ameposti moja kati ya picha hii hapa, ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akaandika ujumbe huo. Ameandika akisema kwamba she got it into her mom, akimaanisha kwamba mama yake amempendelea sana, yani amefanania zaidi na mamake, au vipi bwana? Sasa kutokana na picha hii inavyoonekana, inamaanisha kwamba tayari Harmonize amesha fall in love na tayari huyu ndiye mpenzi wake wa hivi sasa. Lakini kuna picha nyingine hii hapa, ni video fupi, amemposti mwanae akaandika hii hapa caption akisema kwamba January, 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 perfect time to be daddy. Ukifuatilia hapo utajiuliza ni kwa nini hakuposti hapo mwanzo kabla hajamposti Feza Kessy. Una hii inamaanisha kwamba tayari sasa amerudisha familia yake, so ni muda sahihi sasa kuitwa baba. Hakuna baba bila mama, au vipi bwana? So mama ni huyo hapo, baba ni yeye, mtoto ni Zuu, au vipi? Vipi kwa upande wako, unahisi ni kweli kila ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii? Ni kweli hiki ambacho tunakiona ndio hicho ambacho kinazungumzwa? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital.